Kuhakikisha kwamba anakuwa rubani hapa nchini Kenya.
Ndio.
Na ukija kuangalia mojawapo ya shule ambazo zina offer masomo kama wale at secondary level, Mangu is one of them.
Alright.
Lakini kidogo bamdogo alikuwa pumzi zimemwishia, manake shule aliyoselect na ile alipata ni tofauti, na marks zake zilikuwa zinamruhusu kwenda Mangu. So kidogo imemvunja ile morali.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Manake nikajaribu kumconvince kumwambia don't worry.
Ndio.
Ushaona, kama hii ndio ndoto yako, hii ndoto yako bado itaendelea tu.
Ndio.
Ushaona? So wewe usikuwe na wasiwasi, nenda katika ile shule ambayo umeenda, lakini bado alishinda akiniambia, "But Uncle Mwashumbe, Uncle Mwashumbe, it's not fair. Uncle Mwashumbe, you know I've worked so hard so that I can go to Mangu ili niweze kutimiza dream yangu.
Ndio.
What am I going to do?" So nikajaribu kumconvince na kumadvise, don't worry, vile vile pia dream yako bado itatimia tu kama dream yako ilikuwa rubani ama kuwa mhandisi.
Ndio.
Ni kitu ambacho kilinisikitisha sana, nikajiuliza maswali mengi sana.
Ndio.
Nikajiuliza, okay, tunaambia watoto kwamba select the schools that you want to go. Ushaona, na yeye mwenyewe katika nafasi yake ana select zile shule ambao angelipenda kwenda.
Ndio.
Everybody huwa yuko na reason zake ni kwa nini ana select shule fulani, ni kwa nini angelipenda kwenda kusoma shule fulani. And then results zikikuja unakuta kwamba ama selection ikikuja unakuta kwamba hapati ile shule ambayo anafaa kwenda. Nikajiuliza maswali, are we killing the morale of our students? Because right now tunazungumzia like 100 plus thousand students hawajapata zile shule.
Over 120,000.
Over 120,000 zile shule waliselect hawajapata.
Yes.
Je, are we killing the morale of these students? Another thing, is it fair? Are we lying to these students? And then at the same time, is it high time maybe to abolish hii option ya kuselect? Ikuwe tuacha tu nifanye mtihani and then ile shule nitaselektiwa na walimu ama serikali, nichukue tu hiyo hiyo.
Ama tutafute mbinu nyingine.
Ama tutafute mbinu nyingine, because the same schools ambao watoto wanashindwa wakiselect ni ile ile. Butere Girls inakuwa selected na most of the student, but the capacity is still the same. Mangu High ni ile ile, the capacity is still the same, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi.
So is this selection thing actually working?
Is it working? Tuiabolish ama ni vipi? Ndio maswali kichwani.
Ni maswali kichwani.